The ground likiwa hili linaumiza watu, mnalibadilisha hivi hivi mpaka tufike ya eneo fulani watu wawe comfortable, ijapokuwa sio asilimia sana mia, lakini angalau watu wafeel. Kuna watu hapo na sinya sina Simba pale wanalalamika wanufaike na uchimbaji, ni kweli, lakini sasa tafanya nini? Na nategemea viongozi. Viongozi ndio sisi wa chini kabisa, wale sisi tunavaa suti, unakuja hapa story nyingi, unapewa bungutu la hela pale, umetoa meno yako mekundu haya, haiwezekani sasa hivi. Mwananchi anufaike kwanza, kiongozi atapewa baadaye huko kafenazo. Huo ndio ukweli, mimi naambia. Otherwise hatutafika. Sasa nataja majina, Tamida mtasaidia kurekodi. Tukishaanza kutaja majina hapa tukutane wiki ijayo. Alafu wewe usije. Alafu wewe usije. Na hayo madini yako na zako wewe usije. Kuna Beni au Inkia. Kuna Hussein Lemali. Kuna Rakesh. Kuna Vinel. Kuna Bima. Kuna Peter Pirela, Saran, kuna Rajani. Kuna Sumil, kuna Jitu, kuna Reno, Furiziba, kuna Shash, kuna Salesh, kuna Rakesh, Mula na Vinel. Na wabongo ambao nawahitaji hapa ambao ni wa Tanzania, namtaka Sunda, namtaka Tarimo, Saitoti, Samonali, Faizali na Hussein Gonga na Sidori. Jumatatu ni Jumanne tuonane hapa. Alafu usije. Ameweza kucheza cheza na Tanzania tisharusha mnatumbua Arusha nzima tu. Tukutane hapa tuzungumza mambo ya ndani hapa, sio hapa. Mkakae vikao leo usiku, muelezane huko, mseme RMO katuita, sio waziri. RMO katuita. Otherwise utasikia Tanzanite hapa, hapa ni hamisho hapa. Hakuna cha tajiri hapa. Hakuna si vigogo, hakuna hiyo mimi kwangu hakuna. Nakurudia. Majina yako 25 hakuna. Sasa wewe tuonane hapa Juma wiki ijayo tutazungumza ndani au mambo ya ndani. Na viwanda mtajenga katika 25 mtajenga, mkipatikana 10 wengine tutakuwa wamestaafu kuuza Tanzanite. Na kila mmoja Jumatatu nitamwambia ana tani ngapi ndani. Maisha yako wewe hata siku moja sikudanganye. The same thing dunia ya tatu na ya kwanza hakuna na hutaki mema dunia ya kwanza. Yaani wewe unafikiri anapofanya ujanja wake kidogo kidogo na una enjoy sasa unamsupport ase. Sikiliza, madini yote yanarudi. Yuko ndani nchi nzima atarudi, Tanzanite iliko hapa, yatarudi hapa. Kwa empty. Hapo sasa aombe utaratibu wa kuyatoa. Issue inachowasumbua watu na madini mengine sio halali. Kwani wao hatujui? Mtu anaona sawa. Ukiyarudisha hautalipa kodi. Hawezi kulipa kodi. Sasa una nyaraka, unalipaje kodi? Wewe unakuja kusajili yale madini pale, unatupa zile nyaraka, tani ngapi yatapelekwa ndani. Unapewa nyaraka za ukabidhi unaondoka. Sasa wewe ndio utatuambia sasa kama unataka sasa yale chip uyaondoe upya, usafirishe, unaomba nyaraka kuyatoa. Yale ambayo atakuwa value addition, una uwezo kama hujaweza kiwanda chako, tutaangalia utaratibu ambao ni mwafaka. Utaomba upeleke hicho kiwanda gani, kiko wapi? Tunakujazia fomu kama inaonyesha unasubiri kuhamisha utapeleka. Tani kadhaa tumekupa kilo 50, kaongeze watu wasubiri kiwanda chako, shida iko wapi? Utalipa, tutakwambia na basi peleka Arusha kwa wakati unahamisha kiwanda. Kilo ngapi? 50. Tutakusainisha peleka. Sisi tunafahamu Rakesh achukua kilo 10. Shida ni nini? Ili zikitoroka pale mpakani na manga 10 zikamata za Rakesh. Kinachowapa headache nini? Sasa mtu ana tani 3, moja ya halali, mbili za magendo. It's up to you. Kwa nini uliiba? Ulifikiri nchi ya wajomba hii? Hakuna. Ukweli. Ile ya kusema tuiache ya nyumbani tugange yajayo, hapana. Nchi haiwezi kuendeshwa hivyo. Hapana, tufuate tu zile taratibu. Kwamba mtu sasa wewe njoo, tumeweka utaratibu pale kwa tarehe 1. Mtu unaweza ukaleta nyaraka. Wewe una tani ngapi? Ndio maana nimeleta watu kwanza waje. Watakuwa tunazidi kupata majina, atakuja majina tu mengine. Watuambie bana semina kilo na tani zangu 2. Kwa hiyo mambo utaratibu, tutafahamu jinsi ya tutaomba mwongozo na mengine madini atakuja. Tutatunza, utakabidhi, alafu utatupa mwongozo namna ya way forward. Na kwa sababu kuna vitu ambavyo lazima mjue. Sasa na mseme serikali mnataka iwafanyie nini? Sasa isije ikawa mvunja nchi ni mwananchi. Ndio methali zina maana sana. Mvunja nchi ni mwananchi. Wewe mchimbaji umelalamika ukavutiwa VAT na mkashangilia hivi, mbona mnapenda kushangilia? Leo mtu anasema eti ope pasenti moja irudishwe kwao. Mkavutiwa nini kodi ya zuio? Hao ni wewe ni mchimbaji.